Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dadka shacabka ah ay heli doonaan adeegyo caafimaad oo muhiim ah, kaas oo ay kaga maarmi doonaan wax badan. Madaxweynaha oo muddo xileedkiisa ay wax yar ka harsan tahay ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn si looga gudbo marxaladaha duruufeed ee taagan.
Leo hii ni hospitali yangu ya 17 kwa muda wa miaka 2 ambaye sasa nafungua siku ya leo. Nimeelezwa hapo ndani ya kwamba wananchi wa Mihang'o ambao wanatembea hapa kutafuta services mbalimbali ni karibu 300 kila siku. Tayari wakina mama 60 wameweza kujifungua na kupewa watoto hapa. Hawa ni watu ambao zamani walikuwa wanaenda kliniki za private ama wanakimbizwa Nairobi Hospital ama Kenyatta Hospital ama kule Mama Lucy. Sasa wanakuja hapa karibu, wanapata watoto wao hapa. Wewe kama baba hakuna mambo ya kulipa fare, ni mguu unakuja kutembelea mtoto na mama, si ni namna hiyo? Na kwa mahospitali haya yote, kwa wale ambao wanajaribu kusema ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya Jubilee hakuna lolote imefanya, kutoka tufungue hizi hospitali 17 kwa muda wa miaka 2 tumeweza kutibu Wakenya zaidi ya 2.5 million Kenyans ambao wameweza kupata huduma kupitia hizi mahospitali. Kwa hivyo watu wapige mdomo, kwa sababu hiyo ni haki yao, lakini kazi, anaye macho anaona, si ni kweli? Si hii ndio kazi? Wenzangu hapa Mihang'o, kulikuwa barabara za lami? Kulikuwa barabara, mimi siulizi, kulikuwa barabara za lami? Kulikuwa? Leo mnatembea na barabara za lami? Uende Mathare itakuwa hivyo hivyo, uende Kibera itakuwa hivyo hivyo, uende Mukuru utaona hivyo hivyo, uende Githurai ni hivyo hivyo, uende Mwiki ni hivyo hivyo, uende Dagoretti ni hivyo hivyo, uende Kawangware ni hivyo hivyo. Si hiyo ni kazi jameni? Si hiyo ni kazi? Na hata kama uchumi umekuwa nguvu, kwa sababu tulianza na COVID, tulijitahidi kuona ni kwa njia gani tutaweza kupatia msaada kwa vijana wetu. Tukakuja na kazi mtaani, ndio vijana waweze kuwa na pahali ambapo wanajishikilia wakati huo wa ugumu. Ni nchi gapi zingine ambao mnajua ziliweza kufanya mambo kama haya? Hakuna. Kweli ama sio kweli? Na hata sasa, hata kama tuko na shida, kwa sababu kwa ukweli bei imepanda juu, hiyo ni ukweli, huwezi ufiche ukweli. Lakini jameni, hiyo sio mambo ya Kenya peke yake. Hiyo ni mambo ambayo imeguza kila nchi ulimwengu mzima.